Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Hajj aya ya 77. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, irka'u wasjudu, fanyeni ibada ya kurukuu na kusujudu, yani kuswali na kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waabudu rabbakum, na mpokeshe Mola wenu mlezi peke yake muabudu. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, na mfanye mambo yaliyokuwa ya kheri. Mkifanya hivyo basi mtaweza kufanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wafasiri wa Qur'ani akiwemo Imamu Al-Qurtubi rahimahullah, wakati akifasiri hii aya alitwambia kwamba hapa yamezungumzwa mambo makuu mawili ambayo ndiyo msingi kabisa wa Uislamu wenyewe. Kwanza, jambo la kwanza ni utii wa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kuweka mahusiano kati ya mwanadamu na Mola wake mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni mahusiano kati ya mwanadamu na walimwengu na watu wanaoishi nao. Waf'alul khaira, fanyeni mambo mazuri baina yenu. Maana yake ni kwamba ijapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaita watu kwa ni waumini, lakini pia akawaambia waswali, akawahimiza wampokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuishia hapo kwamba hiyo ndio dini, la, bali wafatize kheri, maana yake maisha yao yawe ni mazuri kati ya wanadamu na wenzao. Lakini pia haya yakafasiriwa na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inayosema ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani. Allah anasema, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, mcheni, mche Mola wako popote pale ulipo. Wa atbi'i sayyi'a alhasana tamhuha, ikitokea umeteleza, basi baada ya kuteleza kwako kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, futa makosa hayo kwa kutenda mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Jambo la pili, changamana na watu, kaa na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Mambo mawili, na haya ndiyo msingi wa Uislamu wenyewe. Uislamu unataka mahusiano yako wewe na mimi, sote mahusiano yetu yawe ni mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mahusiano yetu pia na walimwengu na wanadamu na wenzetu katika dunia yawe mazuri, na huo ndiyo Uislamu. Utaliona hilo pia hata katika jambo la kuozesha ama kumuoza, yani mtoto wako wa kiume anataka apate binti au amuoe, au wa kike atakaolewe, vikawekwa vigezo viwili muhimu. Mtume akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, atakapokujilieni yule ambaye mnairidhia dini yake, wa khulquhu, na tabia yake mnairidhia, fazawijuhu, basi huyo yaweza kuoa kwenu au mweza kuoa kwao mtu huyo. Angalia, haikuishia kwenye dini tu, kwa sababu dini mahusiano kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwanadamu, swala na ibada zingine, lakini pia wa khulquhu, na tabia, kwa sababu tabia ni mahusiano kati ya wanadamu na wanadamu wenzao.
Haya mambo mawili kamwe hayaachani. Ikiwa mtu akawa na dini tabia yake si nzuri, tunasema huyu pia dini hana. Ikiwa na tabia nzuri lakini dini yake ni mbovu, tunasema tabia pia hana. Hakuna mtu mwenye tabia nzuri asiyekuwa na dini, hilo haliwezekani. Pia hakuna mtu mwenye dini asiyekuwa na tabia nzuri, hilo kamwe haliwezekani. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetimilizwa na kutumwa ujumbe wangu wote ni kwa ajili ya kutimiza na kufundisha tabia iliyokuwa nzuri. Manake ndiyo dini yenyewe. Hata jamii ya wasiokuwa Waislamu waliathirika, sina ibada za swala wala si funga wala si hija, bali tabia za waumini wa Kiislamu zilizoathiri kabla hata ibada zenyewe kuzifahamu. Dini na tabia hivi haviachani kamwe. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja wetu kuweka mahusiano yake vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuweka mahusiano yake vizuri na wanadamu na uishi nao kila siku. Siku moja ilipita janaza, watu wakielekea msibani kwenda kuzika, hadithi mashuhuri mno. Baada ya kupita jeneza lile, wakawa watu wanamsema vizuri yule mwenye jeneza. Mtume akasema wajabat. Punde si punde pia ikatokea jeneza lingine pia, wakawa watu wanamsema vibaya yule mwenye jeneza na lile. Mtume pia akasema wajabat. Baada ya tukio hilo, masahaba radhiallahu anhu wakamuuliza, ya Rasulullah, ilikuwa jeneza la kwanza wakasema wajabat, la pili halikadhalika wajabat. Akasema yule wa kwanza watu walimsema vizuri, alikuwa mtu mwema na kadha na kadha na kadha. Nikasema wajabat, ai wajabat lahu aljanna, huyu kwa hakika ni mtu wa peponi kwa sababu amesema vizuri. Na huyu wa pili ambao alisema vibaya watu akasema wajabat, ai wajabat lahu an-nar, mtu huyu pia amewajibikiwa moto kwa sababu amesema vibaya. Nini atufundishe? Maana yake mawili haya hayaachani, tabia na dini. Lakini pia hadithi nyingine mashuhuri ya mama mmoja katika mji wa Madina ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipelekewa taarifa zake kwamba inna fulana, aika bi fulani katika eneo fulani, tusalli faraidhiha wa taquma bil-laili wa tatasaddaq wa tasum. Bi fulani yeye yuwaswali swala zake za faradhi na pia hata za sunna anatekeleza, anatoa sadaka na zakaa, pia yuwafunga. Lakinaha tuudhi jaraha, lakini kasoro yake mwanamama huyu anamuudhi mno jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuremba wala hakupepesa macho, akasema innaha finnar, hiya finnar, huyo ni mtu motoni. Angalia huyu mwanamama, mahusiano yake na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mazuri mno, lakini mahusiano yake na jirani na watu hayakuwa mazuri. Kwa ajili hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na ibada zake, huyu ni mtu motoni.